Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa wala hafanani na kitu chochote kile. Ziada ya rehma na amani zimwendee bora manabii, kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadi sallallahu alayhi wasallama, yeye na watu wa nyumbani kwake na maswahaba zake. Na ndugu zangu, leo natoa somo kubwa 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 sana kwa wale ambao waliokuwa na matatizo, wanahitaji kuvuma, kupendwa na wanaume, kusamiliwa na wanaume, kila pote anapopita apendwe na wanaume, kuchanganikiwa zaidi. Ikiwa wewe ni mwanaume, basi utapendwa sana mpaka ukifika, na mwanamke akikutazama utamwona jishika kwenye matiti na hakiwa anawazia kufanya ngono na wewe, kwa gisi utakavyomvutia na gisi utakavyomsababisha akupende kupitia karafuu na limau. Ndugu yangu, ukiwa unahitaji kupendwa, kusamiliwa, basi utachukua malimau yako. Kwanza, kabla bado hujaanza zoezi yako, utapaswa kuchukua karafuu kiasi, karafuu za kutosha, twanga kwenye kino, au kama utakuwa hauna kino uko na blender, basi chomeka kwenye umeme, ina shida. Saga upate unga wake, jungua upate unga wake vizuri. Utakapopata unga wake, alhamdulillah, chukua mafuta unayapaka wewe, unayapenda, yanaendana na mwili wako, unayapenda wewe, yanaenda na mwili wako, yanafuatana na mwili wako, yapaka ya kuzuru wala ya kubadili ngozi. Basi mafuta utayachanga na unga wako huyo wa karafuu, utayasonga, utayachanga vizuri. Ukishamaliza utachukua mafuta yako yaweke pembeni, sehemu ya siri ya hifadhi, mahali nzuri. Utakapomaliza basi utachukua malimau 15. Andaa zoezi, utaitumia kwa muda wa siku 7. Kila siku utatumia malimau 15, malimau 15. Utaamka asubuhi mapema, kabla hujaongea na mtu, hujasalimiana na mtu, hujaongea na mtu aina yoyote ile. Chukua maji yako safi. Kama utakuwa umeandaa basi itakuwa ni vizuri sana kuiandaa ndani. Chukua malimau yako yale, kata kata vipande vidogo vidogo, malimau 15 yote yatupie kwenye maji yako, kwenye ndoo. Yasomee abjadi, majina matatu ya abjadi. Abjadi, abjadi, khawas, khutwiri. Abjadi, khawas, khutwiri. Haya majina matatu tu yasomee kwa idadi ya 1000. Kisha maliza kuyasomea kwa idadi ya 1000, utaweka kwenye pembe moja. Maji yako utasogeza pale kwenye pembe moja. Usiwe umeenda kukamua malimawe wala ukayaburuga, yatandike tu kisomo bila kukonga ubani wa aina yoyote wala udi wa aina yoyote. Utakapomaliza hapo, basi utachomoka, utaacha hapa, kafanya shughuli zako. Alhamdulillah, kila kitu. Jioni unarudi, ndio utayachukua sasa yale maji. Utaingia chooni kwanza pekee, ukaoge, ukajitwarishe maji safi, mwili wako uwe msafi. Kisha utaingia ndani ya nyumba yako, chukua basi, weka ndani, funga mlango wako ndani, kaa kwenye beseni yako, Weka sasa manuizi unayataka, ufungue vifungo vilivyokuwa katika mwili wako kupitia malimau. Ya Rabbi, jinsi malimau ni makali, naomba ufungue vifungo vyote vikali vilivyo katika mwili wangu. Jinsi malimau haya na siri kutumia alal badri, basi na mimi ya Rabbi nafungua kila kitu kwa neema hii ya maneno, ya majina ya abjadi. Basi utatumia, unamwambia Mwenyezi Mungu shida zako zote unazozihitaji zifungue kila kitu. Basi utamaliza kwa muda wa siku 7, atumia vile kwa muda wa siku 7. Ukimaliza utakuwa unaoga jioni jioni jioni, kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, kila kitu kiwe kimeisha. Basi siku ya Jumatatu nyingine ndio utaanza kutumia mafuta yako. Utaanza kuwa unayapaka ukitaka kwenda kazini, unayapaka ukitoka kwenda out, aidha unaenda weekend, unaenda kuenjoy. Paka mafuta haya, utakuja kunishukuru. Wallahi utakuja kunishukuru, utaona ajabu, utapendwa mpaka wale wa kutoa kimbia. Kama ulikuwa na mpenzi alikuwa anakupita kama gari wima, kama gari, utamuona anajirudisha peke yake, na ataanza kuanza kuona kuchekea, ataanza kuona simamisha gari, anakusalimia kila kitu, atarudi na hata awe alikuchukia, na yoyote ule alikuwa anakuchukia, watakupenda, watakupenda. Ikiwa ni mafuta, huna mafuta, basi chukua mafuta, mafuta yoyote ya haba sauda au bila haba sauda, ya zaituni au mafuta ya mkunazi, changa na karafuu yako humu. Ukishamaliza kuchanga na karafuu yako humu, basi utakuwa unatufungua tu, unachanga alafu unatoa tonya tatu tatu, tonya tatu tatu tu unapaka nani hii, unaweka manuizi yako, unatoka unaenda. Wallahi utashangaa, utashangaa, utashangaa tena, utaona ajabu kubwa sana. Kila alikuwa anakuchukia atakupenda. Hii ni mujabu, kiboko, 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 hatari sana. Limau ni siri kubwa, karafuu ni siri kubwa sana kwa mwanadamu, ni kiungo kwa mwanadamu kikubwa sana, chenye tiba ndefu sana, chenye tiba aina tofauti yenye mwanadamu alikuwa tegemei. Limau la kutengeneza, karafuu inakutengeneza na maisha yako yanabadilika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.